TAKUKURU mkoa wa Arusha yajizatiti kukabiliana na vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji mwaka 2019. Ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Arusha tumewaita ninyi waandishi wa habari ili kuwajulisha mambo kadhaa yanayohusu utendaji wetu wa kazi na jitihada tunazofanya katika mapambano dhidi ya rushwa na kuendelea kuwaomba wadau mbalimbali waunge mkono jitihada hizi kupitia kwenu. Leo nitawaeleza kazi tulizozitekeleza katika kipindi cha Julai mpaka Septemba 2019 pamoja na kuwaeleza namna tulivyojipanga kudhibiti vitendo vya rushwa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 2019. Ni imani yetu kupitia ninyi Watanzania waliopo Arusha na kwinginepo watapata habari hizi kwa wakati na hivyo kuzitilia maanani katika utendaji wao wa kazi. Ndugu waandishi wa habari, kabla ya kueleza mikakati tulionayo ya kudhibiti vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, napenda kwanza niwajulishe kazi tulizozifanya katika kipindi cha Julai mpaka Septemba 2019 ambapo ni kama zifuatazo. Katika uchunguzi na mashtaka tuliweza kupokea taarifa 139 kutoka sekta mbalimbali kama ifuatavyo: Halmashauri tulikuwa na taarifa 27, elimu 11, mahakama 3, polisi 12, ardhi 6, afya 2, zimamoto 1, NIDA 2, uhamiaji 1, maji 4, PSSF 2, NCAA 3, huduma za jamii 2, TANESCO 4, TANROADS stroke TARURA 5, TRA 2, vyama vya ushirika 3, taasisi za dini 2, TAMISEMI 4, nyingine zilikuwa za binafsi ziko 10, vyama vya mikopo 1, vyuo elimu ya juu 2, vipimo 1, COSTECH 1, TANAPA 2, maliasili na misitu 7, AICC 3, madini 1, TEMESA 2, benki na fedha 4, uchaguzi taarifa 5, mamlaka ya dawa 1 na TPRI 1. Taarifa hizi zilipelekea kufunguliwa kwa majalada 42 ya uchunguzi na majalada hayo yaliendelea kuchunguzwa na chunguzi zake zipo katika hatua mbalimbali. Moja kati ya taarifa hizi ni taarifa iliyohusu rushwa ya ngono iliyomhusu mhadhiri wa chuo cha ufundi Arusha aliyemtaka kingono mwanafunzi wake ili aweze kumsaidia katika kumaliza vizuri masomo yake hapo chuoni. Tuliweza kufanya mtego na kumnasa mhadhiri huyo na uchunguzi wa tuhuma hii umeshakamilika. Bado hatujamfikisha mahakamani kwa sababu bado tunasubiri taratibu nyingine ziweze kukamilika.